Kwingineko kwenye riadha, mshindi wa mbio ndefu za jiji la London mwaka uliopita Eliud Kipchoge atakuwa akijaribu kulitetea taji lake dhidi ya mibabe wa Kenya siku ya Jumapili, wakiwemo pamoja na mabingwa wa mwaka 2014 Wilson Kipsang, Dennis Kimetto ambaye ni mshikilizi wa rekodi ya dunia na hata mchezaji mwanariadha Stanley Biwott katika awamu ya 36 ya mbio za masafa marefu kule London. Kando na kuwa na mafanikio kule jijini London, kikosi cha Kenya pia kinajipiga msasa kwa mashindano ya Olimpiki.
Eliud Kipchoge, mshindi wa mwaka uliopita katika mbio za masafa marefu almaarufu Virgin Money London Marathon, atajaribu kutetea taji lake dhidi ya mibabe wa Kenya ikiwemo mshindi wa mwaka 2014 Wilson Kipsang, Dennis Kimetto mshikilizi wa rekodi ya dunia na bingwa wa mbio za New York Marathon mwaka uliopita Stanley Biwott.
Got lots of experience and winning this race twice, and many of these guys you find that have not really won twice.
Kipchoge alisajili saa 2 dakika 4 sekunde 42 na kutoa ushindi mwaka uliopita, na upinzani mkali unatarajiwa mwaka huu. Kando na mbio za masafa marefu ambazo zitaandaliwa baada ya London, lengo kuu la Wakenya ni kutoa ushindi katika mbio za Olimpiki baadaye mwakani.
That's the only, above all, that's the only medal I don't have in my neck. And if I actually get a position to be in the team for Rio and get a gold medal, then I will really be more than happy.
Stanley Biwott, Dennis Kimetto na Eliud Kipsang wanatarajiwa kumpa bingwa mtetezi Kipchoge upinzani mkali, huku Kimetto na Kipsang wakiwa na ari ya kumakinika hata zaidi baada ya kutomaliza mbio za masafa marefu katika mashindano ya ubingwa wa dunia mwaka uliopita kule Beijing, Uchina. Upande wa kinadada, bingwa mara mbili Mary Keitany, Florence Kiplagat bingwa wa mbio za Chicago mwaka uliopita, Priscah Jeptoo bingwa wa London mwaka 2013 pamoja na Jemima Sumgong watakuwa wakiwakilisha Kenya. Moses Wahisi, KTN Michezo.